Tunasikia kwamba Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat ame step aside. He has stepped aside. Na tunataka kusema we are not fools, sisi sio wajinga kama Wakenya. We want Lagat to resign, not to step aside. Tunataka Lagat a resign. We know the difference between stepping aside and resigning. Stepping aside inamaanisha bado ako kazini. We want Lagat, we are demanding for his resignation. Hatukuuliza Lagat a step aside. We said Lagat must resign in order to allow for investigation. We said he must resign. Hiyo stepping aside, hiyo ni kutuchezea sisi, sio wajinga, na Lagat awache kutuchezea kama wajinga. Hii serikali waache kutuchezea. Lagat must resign. We want to see him resign. If he does not resign, nothing changes. Hakuna kitu imebadilika. Secondly, Lagat akisha resign inafaa ashikwe, apelekwe kotini. Pale kotini inafaa prosecution waulize 21 days, waulize 21 days, awekwe kamiti 21 days, investigation ikiendelea kama watu wengine. Lagat sio special. Lagat is not special than other people. He is not special. Inafaa Lagat apelekwe kotini akisha resign. We want to see a resignation letter ya kusema I have resigned as the Deputy Inspector General of Police. Resignation, not stepping down. We are very clear. Wakenya sio wajinga. Kizazi cha leo sio kile kizazi cha miaka ya 1990 kile kilikuwa kinadanganywa. Huwezi tumia Kiingereza kutudanganya. We know the difference between stepping aside and resigning. We are demanding resignation, not stepping aside. Na apelekwe kotini na prosecution vile wameuliza mambo ya OCS 21 days wamalize investigation. Pia Lagat apelekwe awekwe kizuizini 21 days, investigation iendelee, because his juniors cannot investigate him while he's still in command. His juniors cannot investigate him. He must resign and step aside, kwa sababu ni uchungu. Ile kitendo hao watu walifanya ilikuwa kitendo mbaya, mpaka baba ya Ojwang analia. Mzee alikuja kama amebeba title deed kwa mfuko, ili hiyo title deed akuja achukulie bond, mtoto wake bond. Mzee anarudi na death certificate nyumbani, anarudi na death certificate na maiti. Shame on this government for killing young people. Shame on this government for this genocide. Na sisi ile kitu nauliza hawa akina Murkomen na kila mtu waache kutudanganya. It is very shameful that in this country people lie on oath. People lie on oath. Mtu amebeba Biblia hivi na anadanganya. Amini anaenda kusimama kwa bunge kudanganya, anajua anadanganya, watu wanajua anadanganya, na bado anadanganya akiwa amebeba nini Koran. Akina nani IG wanabeba Biblia na wanadanganya. Hiyo mambo inafaa iishe. Hii haiendi. Hii ya huyu kijana anaitwa Albert Ojwang hatuiachilii na haiendi. In fact, kesho watu watakuwa kwa street to demand the resignation of Lagat and the prosecution of Lagat. Bado watu watakuwa kwa street. Nothing has changed. Hakuna kitu imechange. Thank you.
People power. Tunaishi kwa nchi ambayo mtu anauza kidney anunue pikipiki, alafu anauza pikipiki aende dialysis, alafu sasa pesa ya pikipiki ikiisha anakufa kifo mbaya. It's called a vicious cycle of poverty. And we have a regime that is making that very possible. Leo nimepata habari ya kwamba DIG Lagat ame step aside. Hiyo neno step aside nikashangaa, how do I define the word step aside? Nikajaribu kuangalia meaning ya the word step aside. First meaning inasema to To move away from responsibility in case of interest, conflict of interest. Ingine inasema retiring and permanently leaving the institution you are working for. Ingine inasema literally moving away. For example, anaweza sema he stepped aside to let the woman pass. So hii ya Lagat sijui amechoose ku step aside awache investigation iendelee, ama ame step aside ameretire. Unajua hawa watu wanatupeleka through a lot of circles. Saa hii I don't know why I should speak when this guy is still speaking. Because mimi natakanga a lot of concentration.
The police, you are mocking him by posting on your X account at Happy Father's Day. Huyo mzee alitoka huko Homa Bay akafuata mtoto yake na aliweka title deed kwa court ili afike huku Nairobi achukulie mtoto yake bond. Mzee anarudi na maiti na death certificate, anarudi na maiti na death certificate. Hizi vitu zinafaa ziishe. Hii Kenya inafaa tuseme enough is enough. We should say enough is enough. We should not lose people like that. Yaani hii Kenya maisha ya binadamu imekuwa maisha bure kushinda hata maisha ya kuku. Hata kuku mnaipatia muda mpaka Christmas. Huko kwetu kuku tunailinda vizuri mpaka Christmas. Tuna identify kuku yenye tutachinja Christmas. Kama saa hizi ilikuwa identified, inalishwa vizuri. Lakini hapa Kenya maisha ya binadamu imekuwa maisha bure kulingana na serikali ya Ruto kushinda maisha ya nini. Mpaka Ruto anaenda kwa nini? Anaenda kuongea ati hao watu hawana agenda. Agenda ile tuko nayo saa hii, hatuna agenda ingine. Tunaongelea mambo ya Albert Ojwang. That is our agenda right now. President Ruto, we have an agenda. Our agenda right now is to discuss the murder, brutal murder of Albert Ojwang. Kama president anaona hiyo ni agenda ya upuzi, sisi ni ya muhimu kwetu. It is an important agenda to us. It is very important. Kule Tunisia revolution ilianza na kifo ya kijana mmoja tu kwa street. Kijana mmoja tu alianzisha revolution kule nini. Alafu hapa Kenya tunafanya mchezo, vijana wanauawa tu kiholela holela, wanakuwa abducted, wanauawa, wanakuwa abducted, wanauawa, na mnataka tusahau. Walikuwa wanafikiri hii ni ile ya kusahau and move on. Sasa Albert Ojwang amekataa kukufa, amekataa hata kufa. He is not dead. He has refused to die. He has refused to rest. He has said he will pursue his killers up to the last one. He will not die. Atapumzika siku ile wale walimuua watakuwa ndani. That is the day Albert Ojwang will die. It cannot be that in Kenya criticizing the government is a very serious offense kuliko terrorism. Terrorism hapa Kenya anashikwa anapelekwa kotini. Terrorist anashikwa anapelekwa kotini. Murder, ule mtu ambaye wanaua watu, wale waliua Charles Were hapa walishikwa wakapelekwa kotini. Watu wa robbery with violence hapa Kenya wanashikwa wanapelekwa kotini. Bandits wanashikwa wanapelekwa kotini. Rapists wanashikwa wanapelekwa kotini. Lakini kijana ameposti tu kitu kwa mtandao ya kuongea mambo ya ufisadi ya serikali, mnamhandle kama terrorist kuliko terrorist, mpaka mnamuua, mpaka mnamuua. Na sisi tunasema Albert Ojwang, do not rest, do not rest. And those who killed you must never see peace. Their children must never see peace. Their generations must never see peace. Inafaa wahangaike milele na milele. Huyu Eliud Lagat is the only son of his father.
Wengine ni wasichana. Huyu Eliud Lagat akiuawa, baba yake atasikiaje? How will his father feel? Hii mambo ya vijana kuuawa, and we are not talking about Eliud Ojwang peke yake. Wale vijana wameuawa tangu last year, tangu maandamano ya Gen Z, wale wameuawa wote, all of them should be accounted for, each one, kwa sababu familia zinaumia. Mama ya Rex Masai anaumia. Hawa vijana wameuawa wote, wamekuwa abducted na kuuawa na miili yao kutupwa. Inafaa wote wakuwa accounted, somebody must account for them. Na Ruto jana anasema ati I will not hand over to a confused opposition. Hata Uhuru hakuwa na option. Uhuru alipenda sana Raila, lakini sheria ikamlazimu lazima apatie nani? Ruto. Ukisoma article of our constitution, article 41 of our constitution, hakuna mahali inasema outgoing president aende ku hand over. Article 41, 141 of our constitution inasema katika swearing ya incoming president watu watatu ndio wanatajwa katika hiyo article: president elect, chief justice, or in the absence of the chief justice, the deputy chief justice. Hakuna mahali inaongea kuhusu outgoing president. Hakuna mahali katiba inasema outgoing president hand over sword. Hiyo inakuanga kipindi, hiyo haiko kwa sheria, inakuanga tu kipindi. Handing over inakuanga kipindi. In fact, outgoing president hata hafai kukua hapo, he should not even be there. Donald Trump hakuhudhuria Biden akiapishwa, Biden alipomshinda, he was not there. So hii kitu ya kuhand over haiko kwa sheria ya Kenya, inakuanga kipindi ambayo haiko kwa sheria. It is just a creation of some people. So Ruto must not think that we want him to hand over to anybody. Ruto, uchaguzi ikiisha, mtu akitangazwa, Ruto apitie tu hapo, akimbia aende kwa Museveni. We do not expect him to hand over to, we don't need him to be there to hand over. Handing over what? Hata ile sword mnaonangi ikipeanwa ni kipindi, haiko kwa sheria ya Kenya. Hiyo ni kipindi tu. Sijui nani alicreate hiyo kipindi na hawakuweka kwa sheria. It is nowhere in the law. Kama kuna any instruments of power ambazo zinafaa zipeanwe kwa president elect, ni chief justice ndiye inafaa apeane, si outgoing president. Outgoing president has no role in the assumption of the office of the president elect. He has no role, completely no role. In fact, uchaguzi ikiisha, mtu akishatangazwa, ule mwenye ametangazwa ndiye anatengeneza kamati ile tunaita assumption of office committee, ule mwenye amechaguliwa. The outgoing president has no role. Na nimalize kwa kusema Ruto inafaa ajue kwamba tuko na agenda, si ati hatuna agenda. Agenda ya kwanza ya muhimu hapa Kenya, the most important agenda ni kumtoa Ruto kwa uongozi. Makofi ama namna gani? That is the most important agenda in Kenya right now. To see Ruto out of power. Hatuna agenda ingine kwanza. Hizo agenda zingine za education za nini, we shall do them after Ruto is out of power. That is the most important agenda. Huwezi kwenda kanisani uulize Wakristo ati agenda yenu tu ni shetani ashindwe. You cannot ask Christians that. Agenda yetu ya kwanza na ya muhimu, the most important, ni kumng'atua Ruto kwa uongozi kwanza, na agenda ya pili ni kumaliza extrajudicial killing. Agenda ya tatu ni kumaliza corruption. Hizo ndio ugonjwa pandemics hapa Kenya. Huwezi kuwa wewe, hata wewe ukipewa nafasi ya kupinga huu Ruto, huwezi kosa agenda. Hata ule mtu mjinga kabisa, hata mwendazimu, na hii uongozi ya Ruto lazima mwendazimu atakuwa na agenda. Na Ruto vile aliomba msamaha pale nini, pale Safari Park Hotel, mliona Wakenya wote walikataa hiyo msamaha. Wakenya wote walisema hii ametudanganya, hatutaki msamaha yake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu muuzaji wa majeneza Hawezi kuja kwa matanga adanganye watu analia. Asanteni na Mungu awabariki.